Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Ni mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambapo Yanga kesho atashuka dimbani kumenyana na Ihefu katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa kisasi kwa maana klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwa msimu huu ilipoteza dhidi ya Ihefu baada ya kupigwa bao 2-1 kule Mbarali mkoani Mbeya. Hivyo Ihefu anakuja Dar es Salaam kumenyana na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Yanga akiutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wake wa nyumbani kumkaribisha Ihefu ambaye ana historia naye kwa maana alimfunga bao 2-1. Hivyo ni mechi ya kisasi. Yanga anahitaji kushinda zaidi katika mchezo huu ili aweze kulipa kisasi baada ya kupoteza kwa bao 2-1 kule Mbeya ambapo alipigwa na Ihefu mabao 2-1 na kupoteza point 3 muhimu. Kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika yeye anasema kwetu kila mechi ni muhimu na tunataka kushinda. Hivyo leo tunakwenda kufanya mazoezi ya mwisho ili kuwapa furaha wananchi. Tunajua Ihefu ndio timu pekee iliyotujeruhi msimu huu na kesho ni siku nzuri ya kulipiza kisasi hiki. Wachezaji wanafahamu, benchi la ufundi tunafahamu na tunaamini tutapata alama 3 kesho. Miguel Gamondi, huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi. Lakini pia ikumbukwe Ihefu katika dirisha dogo wamefanya usajili nyota wanaojua boli haswa kutoka katika klabu ya Singida Fountain Gate. Tunajua Marouf Tchakei, Elvi Kirupia, lakini pia beki Onyango, wote wamehamia Ihefu. Hivyo Ihefu ya msimu huu, Ihefu ya raundi ya pili ya mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Ihefu ambayo imebadilika na ina mabadiliko makubwa. Hivyo mchezo wa kesho utakuwa mgumu kwa maana ya wao wenyewe wanahitaji pointi 3 muhimu, lakini pia wanataka waendeleze ubabe wa kuifunga klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika pindi wanapokutana. Ihefu ameivunja rekodi ya unbeaten kwa msimu huu kwa maana alimfunga Yanga bao 2-1. Hivyo mechi ya kesho ni mechi ya kisasi. Ihefu anahitaji pointi, Yanga anahitaji pointi 3 muhimu ili kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie maoni yako juu ya mchezo huo. Je, unaona Yanga akivuna pointi 3 au ni yale yale ya raundi ya kwanza yatajitokeza tena kwa maana kupoteza tena alama 3? Tuandikie katika upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.